Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji ambao wanatarajia kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika dirisha dogo la usajili, ambapo ikumbukwe dirisha dogo la usajili linakaribiwa kufunguliwa kwa sababu Disemba 15 dirisha dogo la usajili litakwenda kufunguliwa. Sasa kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi tayari ameshatoa orodha ya wachezaji ambao anataka wasajiliwe ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo kocha Fadlu Davids ameweza kuomba aletewe beki mmoja wa katikati, beki ambaye atakuwa na nguvu, beki ambaye atakwenda kusaidiana zaidi na Abdulrazak Hamza sambamba na beki Che Malone Fondoh. Kwa hiyo tunaona kocha huyu aliweza kupendekeza hivyo, lakini vile vile kocha Fadlu Davids aliweza kupendekeza aletewe winga hatari, winga ambaye moja kwa moja atakwenda kuwa tishio katika eneo la pembeni. Na sasa Simba wamekamilisha usajili wa Elie Mpanzu, raia wa kigeni. Kwa hiyo lazima Simba kuna nyota watakwenda kumtema ili Mpanzu aingie miongoni mwa wachezaji ambao wataitumikia Simba Sports Club. Lakini kocha anaofahamika kwa jina la Fadlu Davids ameomba kuletewa kiungo mmoja mshambuliaji, ambapo kiungo huyu kazi yake kubwa itakuwa ni kutengeneza nafasi za magoli, yani kuwatengenezea wachezaji wengine waweze kufunga ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Anamkubali Jean Charles Ahoua, lakini Ahoua bado hajaweza kutengeneza nafasi nyingi za magoli kama vile ambavyo anataka. Kwa hiyo anataka apate kiungo ambaye moja kwa moja atakuwa ni mchezeshaji zaidi. Sasa kwa mujibu wa taarifa hii, basi Simba tayari wameshaanza kufanyia kazi na tunashuhudia Simba kwa sasa wanahusishwa na baadhi ya viungo tofauti tofauti hapa barani Afrika na ndani ya Tanzania. Kwa hiyo tunaona hili limefanyiwa kazi. Sasa ngoja turudi katika ile orodha ya wachezaji ambao dirisha dogo wanaweza kutemwa aidha kwa kutolewa mkopo ama kuachwa moja kwa moja ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ili sajili nyingine ziweze kuendelea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa taarifa ikufikie kwa upande wa wachezaji wazawa ambao inasemekana kwamba watakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Nyota wa kwanza ni golikipa Hussein Abeli. Sote tunafahamu kwa sasa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi golikipa namba 1 ni Musa Kamara Pinpin, huku namba 2 sometimes akiwa ni golikipa anaofahamika kwa jina la Ali Salim Katoro, na bila kusahau vile vile Aishi Salum Manula. Kwa hiyo tunaona Hussein Abeli kwa sasa hapati muda mwingi wa kucheza. Kwa taarifa za ndani kabisa zinadai kwamba golikipa huyu kuna uwezekano mkubwa akaondoka Simba dirisha dogo. Lakini nyota wa pili ni David Kameta Duchu. Sote tunafahamu Duchu ni mchezaji ambaye anacheza eneo la fullback namba 2, lakini fullback namba 2 wa Simba kwa sasa ni Shomari Kapombe akisaidiana na Kelvin Kijili. Mpaka sasa David Kameta Duchu ameonekana katika mazoezi ambayo Simba wanafanya, lakini hajawahi kupata nafasi ya kucheza mechi yote ile ya kimashindano chini ya kocha Fadlu Davids. Sasa Fadlu kulinda kipaji cha David Kameta Duchu ameomba Simba imtoe kwa mkopo katika dirisha dogo la usajili ili aweze kupata timu ambayo itampa muda mwingi wa kucheza. Lakini nyota watatu ni Omar Abdalla Omar. Huyu ni mshambuliaji ambaye Simba walimsajili katika dirisha kubwa la usajili, lakini Omar Abdalla Omar hapati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo hii ni kama kwa David Kameta Duchu. Kupitia kocha Fadlu Davids ameomba mchezaji huyu atolewe kwa mkopo ili aweze kupata muda mwingi wa kucheza. Lakini taarifa nyingine zinadai kwamba huenda golikipa Aishi Salum Manula naye pia akaondoka ndani ya kikosi cha Simba katika dirisha dogo la usajili, kwa sababu golikipa huyu tayari ameomba kuondoka katika dirisha dogo la usajili kwa sababu anaamini hapati muda mwingi wa kucheza. Mpaka sasa Manula hajaweza kudaka mechi yoyote ile ya kimashindano kwa sababu Musa Kamara Pinpin ameonekana kuwa nguzo kubwa. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wanne wazao ambao inasemekana kwamba watakwenda kuondoka katika dirisha dogo la usajili. Lakini tukirudi katika orodha ya wachezaji wa kigeni, mchezaji wa kwanza ambapo taarifa zinadai kwamba amegoma kusaini mkataba mpya ni kiungo mzuiaji wa chini, hapa tukienda kumwongelea Fabrice Luamba Ngoma. Sababu za Fabrice Luamba Ngoma kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni kwa sababu mchezaji huyo hapati muda mwingi wa kucheza. Kwa taarifa zinadai kwamba huenda Ngoma akaondoka katika dirisha dogo la usajili. Ikishindikana dirisha dogo la usajili, basi mkataba wake utakapomalizika dirisha kubwa lijalo atakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Lakini nyota wa pili ni golikipa Ayubu Lakred. Ayubu Lakred ni mchezaji ambaye Simba walikuwa wakimtegemea kuwa naye katika dirisha kubwa la usajili lililopita, lakini nyota huyu alipata majeraha, ndio maana Simba wakaingia sokoni na kumsajili golikipa Musa Kamara Pinpin. Sasa taarifa za ndani kabisa ni kwamba kuna uwezekano mkubwa jina la Ayubu Lakred linaweza kukatwa katika dirisha dogo la usajili ili mchezaji Elie Mpanzu aanze kuitumikia Simba. Lakini tumemshuhudia golikipa huyu akionekana mazoezi, lakini swali linakuja, je, Simba watakubali kuwa na magolikipa wawili wa kigeni huku mmoja akiwa anakaa tu nje? Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Ayubu Lakred akaondoka naye pia katika dirisha dogo la usajili. Lakini kuna taarifa zinadai kwamba klabu ya Kaizer Chiefs ya pale nchini Afrika Kusini wameiandikia Simba barua ya kutaka kumnunua kiungo mzuiaji Agustino Kejefa, raia wa Nigeria, ambapo tunaona kwa upande mwingine kama kila kitu kinakwenda sawa, basi huenda Agustino Kejefa akauzwa katika klabu ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo tunaona sasa mara baada ya kufahamu orodha ya wachezaji ambao klabu ya soka ya Simba Sports Club wanakwenda kuwatema katika dirisha dogo la usajili, basi kwa upande mwingine ngoja tuende kufahamu ile orodha ya wachezaji ambao Simba wanakwenda kuwasajili katika dirisha dogo la usajili kwa mapendekezo ya kocha mkuu Fadlu Davids, mtaalamu huyo, ambapo kwa upande mwingine tayari alishatoa ripoti hapo awali kama tulivyokujuza ni kwamba ameomba aletewe beki mmoja wa katikati, bila kusahau ameomba aletewe kiungo mmoja mshambuliaji sambamba na winga mmoja mshambuliaji, na tayari Simba wameshamsajili Elie Mpanzu kama mchezaji ambaye atakwenda kucheza eneo la wing back. Sasa kwa upande mwingine imebaki eneo la katikati, eneo la viungo na eneo la beki wa katikati. Sasa ngoja tukaanzie eneo la beki wa katikati. Je, Simba wamemtarget mchezaji gani katika dirisha dogo la usajili? Fahamu klabu ya soka ya Simba inaendelea na mazungumzo na klabu ya soka ya RS Berkane ya Mpale nchini Morocco kwa ajili ya kumsajili mlinzi wa katikati Dayo Issafu, ambapo beki huyu ni miongoni mwa mabeki hatari kabisa, ambapo Simba walishawahi kuhusishwa naye katika dirisha kubwa la usajili kabla ya kumsajili Chamou Karaboue. Sasa fahamu Issafu Dayo kwa sasa hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara katika kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane, na tunaona beki huyu amekuwa ni chaguo la kwanza ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Simba wanaamini wakimpata mchezaji huyu kwa mapendekezo ya kocha mkuu Fadlu Davids, basi atakwenda kutengeneza pacha nzuri na mchezaji Che Malone Fondoh sambamba na Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo ukuta wa Simba utakuwa ni solid kweli kweli na utakuwa imara. Kwa hiyo tunaona mchezaji Issafu Dayo raia wa Burkina Faso ambaye pia ni team captain wa timu ya taifa ya Burkina Faso, basi kwa upande mwingine kuna uwezekano mkubwa akatua ndani ya klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la usajili, kwa sababu mchezaji huyu tunafahamu wote klabu ya RS Berkane kwa sasa haishiriki michuano ya CAF. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba inaweza kutumia nafasi hiyo kumnasa, kwa sababu Simba wao wanashiriki hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu mchezaji naye pia kipaumbele chake ni kucheza michuano mikubwa ya CAF. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi kuna uwezekano mkubwa Dayo Issafu katika dirisha dogo la usajili akatua Msimbazi. Lakini mara baada ya Simba kama watafanikiwa kukamilisha usajili wa mchezaji huyu, basi kwa upande mwingine Simba eneo la viungo kama kocha alivyoomba, basi Simba kwa sasa wamewatarget viungo watatu. Kiungo wa kwanza ni mzawa Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba rais wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji kwa sasa yupo nchini Tanzania akiendelea kukifuatilia kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na habari za ndani kabisa ni kwamba kupitia rais huyu kwa siku zijazo hapo karibuni atafungua mazungumzo na klabu ya soka ya Azam Football Club ili waweze kumsajili mchezaji huyu ambaye naye pia ameonyesha nia ya kutaka kutua katika viunga vya Msimbazi. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi kuna uwezekano mkubwa Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto Katika dirisha dogo la usajili akasajiliwa katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini ukiachana na Faisal Salum ambaye Simba wamekuwa wakimtarget, basi kocha mkuu wa kikosi chekundu wa Msimbazi Fadlu Davids ameweza kupendekeza jina la kiungo Abdellah Elfos ambaye anacheza katika klabu ya Zemamra ya pale nchini Morocco. Abdellah ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekufanya kazi na kocha mkuu Fadlu Davids katika kikosi cha Raja Casablanca. Kwa sasa yupo Zemamra kwa mkopo. Mchezaji huyu anacheza ile namba 10 kabisa, na kiungo huyu ni mzuri katika kutengeneza nafasi za magoli. Mpaka sasa kunako ligi kuu ya nchini Morocco, kiungo huyu Abdellah raia wa Morocco amecheza mechi 4 akitoa asisti 3 na akitengeneza nafasi 3 za magoli, na mchezaji huyu ana umri wa miaka 26 akiwa anapiga miguu yote. Kwa hiyo ni kiungo ambaye anajua kutengeneza na ni mtulivu kweli kweli. Kwa hiyo kocha huyu ameweza kumpendekeza Abdellah Elfors akiamini kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kuwa bora. Kwa hiyo Simba nao pia wameweza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya RS Raja Casablanca ili kuweza kumsajili kiungo huyu. Lakini ukiachana na kiungo huyu wa pili ambaye pia anahusishwa Simba, kiungo wa tatu ambaye Simba wanamvizia ni Pacome Zouzoua, ambapo Pacome Zouzoua ni kiungo wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo kiungo huyu tunaona kwa upande mwingine kwa sasa kupitia meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali aliweza kuthibitisha kwamba Simba kwa sasa wanamfuatilia kwa ukaribu kiungo huyo. Kama ataendeleza kiwango bora, basi kwa upande mwingine Simba kuna uwezekano mkubwa wakamsajili, lakini kama ataendelea na kiwango alichokuwa nacho sasa, basi Simba watasitisha mpango wa kumsajili kwa sababu wanaamini kwamba mchezaji huyu ameugomea mkataba mpya ambao Yanga wamempatia. Kwa hiyo Simba wanamwangalia mwenendo wake, kama atauasha kweli kweli, basi Simba watampa mkataba mpya. Kwa hiyo tunaona Simba kuelekea katika dirisha dogo la usajili wamedhamiria ubaya ubwela, yani kufanya ubaya ubwela, kwa sababu ukiangalia katika eneo la kiungo Simba mpaka sasa wana majina matatu: Faisal Salum, Abdellah Force na bila kumsahau Pacome Zouzoua. Kwa hiyo kuna kiungo mmoja wapo kati ya watatu atakwenda kutua Msimbazi, lakini eneo la beki yupo Issoufou Dayo, beki wa Burkina Faso ambaye anakipiga RS Berkane. Sasa tunakuacha na swali, mdau wetu wa nguvu, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako, je, Simba kuelekea katika dirisha dogo la usajili katika viungo hao watatu, yani kiungo Abdellah Elfos wa Morocco na kiungo Faisal Salum wa Tanzania na Pacome Zouzoua ambaye anakipiga Yanga Sports Club akiwa ni raia wa Ivory Coast. Kwa upande wako wewe unaishauri Simba imsajili kiungo gani? Enda eneo la comment section hapo kadondoshe kiungo ambaye unataka kumuona akitua katika viunga vya Msimbazi katika dirisha dogo la usajili linalotarajiwa kufunguliwa Disemba 15 mwaka 2024.